Mwanafunzi wa kidato cha tatu katika kijiji cha Kigane, kaunti ya Meru, anajishughulisha na kazi ya kuvunja mawe ili aweze kupata pesa za kulipia mwaka wake wa mwisho katika shule ya upili. Mwanafunzi huyu wa shule ya upili ya Gaatia anapokea shilingi 2,000 katika mpango wa msaada wa masomo, pesa ambazo hazitoshelezi karo yake. Charity Mwangi ana maelezo zaidi.
Ana bidii ya mchwa, ingawa bidii yake anaielekeza kwa mahitaji yake ya mwaka ujao. Juhudi zake mara kwa mara zinaweka usalama wake hatarini, lakini kisicho na budi hubidi.
Kijana anafanya kazi kwa bidii, ameenda kibarua, akaenda shule, akaenda kibarua, akaenda shule.
Natakanga kusoma kwa sababu nafanya kazi, mara nyingine naenda hata kupatiana fee ya shule, naenda kumbanki fee nikiwa na njaa.
Huwa anasoma na bidii zaidi na tabu zaidi.
Kazi hii amekuwa akiifanya kwa muda mrefu ili kuyakimu mahitaji yake na ya familia yake, lakini sasa inambidi awajibike zaidi, kwani kifo cha babake kimefanya hali yao ya kifedha kuwa mbaya zaidi.
Huwanga nasaidiwa na tuseme kama mamangu wakati sina pesa, hata kama anapiganga vibarua. Upande wa chakula tunapatanga chakula, lakini si siku zote. Kuna siku zingine tunakaa njaa, tukikosa pesa hakukwangi na chakula.
Na baada ya kazi hii, Mteti anapata muda mfupi kudurusu vitabu vyake, kwani anaamini kuwa bidii yake katika masomo ndiyo itamwezesha kukwepa umaskini katika siku zake za usoni. Charity Mwangi, NTV.